إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلالات، اللهم آمين. إخوة الأماجد، أولا أوصيكم جميعا ثم أوصي نفسي بتقوى الله سبحانه، ولقد فاز ونجا المتقون. أما خطبتنا الجمعة اليوم إن شاء الله تعالى سنذاكر أنفسنا في الموضوع اترك أثرا جميلا في حياتك. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumtakia swala na salamu kiongozi wa umma Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikuhusieni kwa ujumla wenu na kuihusia nafsi yangu kwa mufrad juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapana shaka wamefaulu wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hotuba yetu ya Ijumaa ya leo, tutazikosha nafsi zetu kwa maudhu utruk atharan jamilan fi hayati, acha athari njema katika maisha yako ya duniani. Utruk atharan jamilan fi hayati, acha athari njema kwenye maisha yako. Na tutaongozwa na kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyo katika sura Yasin, al-aya raqam 12, aya ya 12. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii anatuambia, inna nahnu nuhyi al-mauta, hakika ya sisi ndiyo tunawafufua wale waliyekufa. Wanaktubu ma qaddamu, na tunawaandikia yale yote walokwisha yatenda, wa atharahum, pamoja na athari zao walizoziacha. Almautu huna maana yani. Umauti hapa kwenye aya hii unakusudiwa ukiwa una maana mbili: almautu qabla alwujud walmautu ba'da alwujud. Umauti kabla ya kuwepo kwako haukuwepo, kwa maana nyingine ulikuwa ni mayit, lakini almautu ba'da alwujud, na umauti baada ya kuwepo kwako kisha ukafa ukafufuliwa tena siku ya Kiyama kwa ajili ya hisabu. Allah akatuambia, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu, Tunawafufua wale wote walokufa na tunawaandikia yale yote walokwisha yatanguliza kuyatenda, wa atharahum, na tunawaandikia athari walizoziacha katika ardhi, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila jambo walolitenda tumelidhibiti katika kitabu kilicho wazi, kitabu madhubuti. Aya hii inafasiriwa na kauli yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi aliyoipokea Abu Abdillah Jabir ibn Abdillah radiyallahu ta'ala anhuma, huwa wa abuhu sahabiyan. Anasema Jabir ibn Abdillah, khalat albiqa hawla almasjid, nyumba zilitengwa kando na msikiti, zikawa majumba yakawa mbali na msikiti, msikiti uko mbali na miji ya watu. Faarada Banu Salama ayantakilu ila qurbi almasjid, ukoo wa Banu Salama wakataka wabomoe majumba yao wanakoishi mbali, waje wajenge karibu na msikiti, ili adhana ikitoka wanakuwa ni wa mwanzo kufika msikitini, na anapotoka nyumbani mtu asitembee masafa marefu mno, kwa sababu kuna wengine ni wazee na wengine watoto wadogo na kadhalika, wengine ni wagonjwa. Wakatamani wawe karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, habari hizi zikamfikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Banu Salama wanataka wasogee karibu na msikiti ili wasiwe wanachelewa salawatul jamaa. Faqala lahum sallallahu alayhi wasallama innahu balaghani annakum turiduna an tantaqilu qurba almasjid. Bwana Mtume akaenda akawaambia Banu Salama, nimesikia ninyi mnataka kuhamia karibu na msikiti. Qalu naam ya Rasulullah, wakasema ndiyo ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, qad aradna dhalika, tumetaka tufanye hivyo. Faqala ya Bani Salama, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, enyi Banu Salama, enyi Banu Salama, diyarukum tuktabu atharakum, diyarukum tuktabu atharakum, diyarukum tuktabu atharakum. Enyi Banu Salama, umbali wa makazi yenu mnaandikiwa athari zenu mnapoenda msikitini. Umbali wa makazi yenu, majumba yenu, mnaandikiwa athari za hatua mnazotembea kwenda msikitini. Kwa hiyo msihame kwenda huko, kwa sababu kuna fadhila nyingi za kupata thawabu za kupiga hatua unapoenda msikitini, na zile athari zinabakia, inakuwa ni ushuhuda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maneno haya qala Muhammad ibn Idrisa Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Imamu Shafi rahma na amani za Allah ziwe juu yake, akasema hivi: qad mata qaumun wama matat fadailuhum wa asha qaumun wa hum fi nnasi amwatu. Kuna watu wamekufa, wamezikwa kwenye ardhi, leo hii hatuwaoni. Pamoja na kuzikwa kwao kwenye ardhi, fadhila zao zipo mpaka leo hii, athari walizoziacha zipo na zina manufaa katika umma, zina manufaa kwenye jamii, zina manufaa kwa Waislamu, zina manufaa hata kwa viumbe wasiyekuwa wanadamu, lakini wao wameshakufa siku nyingi. Mata qaumun wama matat fadailuhum, kuna watu wamekufa, fadhila zao zimebakia hazijafa na zinaendelea kuwa hai. Wa asha qaumun wa hum fi nnasi amwatu, kuna watu wanaishi kwenye ardhi hii lakini wanazingatiwa wamekufa pamoja na uhai wao. Kuna watu wamekufa, athari zao zimebakia, Wanaonekana wako hai kwenye athari walizoziacha, lakini kuna wapo wako hai, wanaishi pamoja na watu wenzao, wanaishi na wanadamu wenzao, wanakula kama wanavyokula wenzao, wanakunywa kama wanavyokunywa wenzao, wanatembea kama wanavyotembea wenzao, wanazungumza kama wanavyozungumza wenzao, lakini wanahesabika, hum yutabaruna annahum amwatun, wanahesabika kwamba wamekufa. La atharata lahum, hawana athari yoyote katika ardhi. Wujuduhum wa adamuhum sawa, kuwepo kwao na kutokuwepo ni sawa. Wapo watu wa namna hii katika ardhi leo hii, kuwepo kwao na kutokuwepo ni sawa, hakuna athari yoyote katika jema kwenye ardhi hii, zaidi ya madhila katika ardhi, zaidi ya ufisadi katika ardhi, hakuna la kheri watakaloliacha. Wa haulai naqulu labatnu al-ardh khairun lahum min dhahriha, hawa tunawasema kufa kwao wakazikwa kwenye ardhi wakafukiwa kwenye udongo ni bora kuliko kuendelea kubakia hai, kwa sababu kila wanapozidi kuwa hai madhambi yao yanazidi kuongezeka, yauma baada yaumi, siku baada ya siku. Waqad la yatubuna ila Allah, na yawezekana pia wasitubie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imamu Shafi'i akamalizia maneno yake akasema, fa ahsinu al-athara, tengenezeni athari njema. Fa ahsinu al-athara, tengenezeni athari njema. Fa inna ajmala ma yabqa min al-insan ba'da rahiluhu, hakika athari njema yenye kubakia kwa mwanadamu baada ya kufa kwake, dhikrun tayyib, ni utajo mzuri, watu watamsema kwa mazuri. Wa du'aun sadiq, na ataombewa dua ya kweli na watu, wataombewa dua ya kweli na watu. Ni wangapi na ni wangapi wamekufa, lakini watu wakalia vilivyo vya unafiki. Mtu analia kilio cha unafiki ili asionekane ana furaha kwenye msiba, lakini moyo unasema alhamdulillah, ameondoka. Ndugu zangu katika imani, jaa fi thawabit alilmiya, yuhka, inasimuliwa katika athari njema, anna tabiban tayyibul qalb, kulikuwa na daktari mmoja ni mtu mwenye moyo safi, mwenye athari njema katika ardhi. Kana yadhhabu ila iyadatihi sabaha, ilikuwa kila siku asubuhi anatoka kwa ajili ya kwenda kutembelea wagonjwa na ndugu zake wengine. Kila siku asubuhi anafanya hivi. Wa fi ahadi al-ayyam, siku miongoni mwa masiku, wajada kalban yatajawalu amama, akiwa anaenda katika ziara zake akakuta mbwa yuko mbele yake, mbwa anatembea mbele yake. Wa ihda qawaimihi maksura, yule mbwa anapata tabu kutembea, mmoja kati ya miguu yake minne umevunjika. Huyu jamaa alipomuona yule mbwa, qarrara an ya'khudha hadha alkalb wa yu'alijahu wa yadau lahu jabira tibbiya, akaamua kumchukua huyu mbwa akampeleka nyumbani kwake, akaanza kumfanyia matibabu, akamfunga ule mguu wake, akaufunga bandage vizuri, akawa itana bihi, akawa anamlisha yule mbwa, anamtafutia chakula, anampa matibabu, dawa za maumivu na mfano wake, hata shufia tamama, mpaka yule mbwa akapona. Baada fatarati min az-zaman fi al-inayati wal-mustamirra taafa al-kalbu tamaman wa aada lihayatihi at-tabi'iyya, yule mbwa akapona akarudi kwenye maisha yake ya kawaida. Faatlaqahu, akamwacha mbwa akaenda zake. Lakini ikawa walakinahu lam yansa fadlu tabib, yule mbwa hakusahau fadhila alizotendewa na yule daktari.
Yantadhiruhu yawm ayaman, ikawa yule mbwa anamsubiri yule jamaa kila akipita kwenye njia ile, basi yudaibuhu, anamchezea yule mtu. Akifika yule jamaa, yule mbwa anarukaruka, anamchezea, anatikisa mkia, ana furaha. Na huyu jamaa akamzoea yule mbwa, akawa anacheza naye kila akifika pale. Thumma yukmilu tariqa, kisha anaondoka, anakamilisha njia yake. Wa fi ahadi al-ayyam, moja miongoni mwa masiku sasa, dhahaba tabibu ila i'adatihi kal'ada, yule daktari ameenda kupita kwenye ile njia, fi iadatihi, katika matembezi yake kama alivyozoea siku zote. Basi fujia bimandharin lam yatawaqa an yakuna, mara akastaajabishwa na muonekano ambaye hakutarajia kuona muonekano wa namna ile. Alipofika maeneo hayo, alijua kwamba atamkuta yule mbwa atacheza naye kama nilivyozoea siku zote, kisha mimi nitaenda zangu na yule mbwa ataenda kwao. Laqad ahdara alkalb ma'ahu kalban akhar kanat saqahu maksuratan aidan. Mara akaona yule mbwa anakuja anatembea na mbwa mwenzake. Yule mbwa amekatika mguu, amevunjika mguu kama alivyokuwa amevunjika yeye wa mwanzo. Wa kaanna ainu alkalbu taqul, kama vile jicho la yule mbwa linamwambia alijuhu kama alajtani qabla, mtibu na huyu mbwa kama ulivyonitibu mimi kabla ya hapo. Mbwa akamtizama jicho la huruma, kwamba kama anamweleza mtibu na huyu kama uliomtibu mimi. Qama bilfi'li bimualaja, akamchukua yule mbwa tena akaanza kumtibu. Kalbu thani, mbwa wa pili huyu, akamfunga na bendeji lake, akawa itana bitaamihi wa sharabi, akawa anamlisha na anamnywesha. Wa bikhabari saqihi, lakini wa mundu dhalika alyawm baada ma shufiya hadha kalbu thani, baada ya kupona huyu mbwa wa pili, kuanzia siku hiyo nashaa sadaqa wa ulufatan raia baina tabibi wal kalbain, kuanzia siku ile yakaanza maisha ya urafiki na maisha ya mafungamano kati ya yule daktari na hawa mbwa wawili, yakawa ni maisha ya urafiki na maisha ya karibu mno. Hadha hayawanu lam yansa athara jamila litabib, huyu mbwa ni mnyama hajasahau athari njema ya yule daktari. Akaenda akaleta mbwa wa pili, na yule mbwa wa pili hajasahau athari njema ya yule daktari. Wakawa mbwa wawili pamoja na daktari ni marafiki. Kila akipita pale anacheza na wale mbwa, anawaacha anaenda zake na mbwa wanaenda zao. Kwa maneno hayo, angalia maisha yetu ya leo. Suila alhakim, aliulizwa mtu mmoja wa hikma, limadha almutakhasimuna yarfauna aswatahum, kwa nini leo hii watu wanapogombana kila mmoja ananyanyua sauti kwa mwenzake? Wayasrakhuna, wanapiga kelele, kila mmoja anamsemesha mwenzake kwa sauti ya juu. Fi wujuhi ba'dhum wa hum muqarrabin, tena yawezekana wananyanyuliana sauti kwa kugombana, wako karibu, lakini kila mmoja anaongea na sauti ya juu sana, kila mmoja aongea kwa sauti ya juu. Shida nini? Faqala, akasema lianna almasafata baina alqulubi ibta'adat, kwa sababu masafa yao baina ya nyoyo yamekuwa mbali. Wamebaki wako na viwiliwili vyao, lakini masafa yao ya nyoyo, kila mmoja moyo wake huko mbali na mwenzake. Kwa hali hiyo sasa, akasema yahtajuna ila sarahi liisali aswatihim ila qulubihim, wanahitajia kutoa sauti ya juu Angalau ajitahidi sauti yake iweze kufika kwenye moyo wa mwenzake, kwa sababu moyo wa mwenzake umekuwa mbali. Kaifa tuqiu al-athara al-jamil ma'a tabaudi al-qulub, vipi unaweza ukatia athari njema kwa mwenzako ili hali nyoyo ziko mbali, viwiliwili vimekurubiana? Mpaka pale tunapotaka kusemeshana lazima tuzungumze kwa sauti ya juu. Na ndio akasema kwa dalili hiyo, unaona watu wakiafikiana, kama ni marafiki wanapendana, wameshibana, huwa hawaongeleshani kwa sauti ya juu, bali wakati mwingine hata ishara ya macho, mwenzake akimtizama hivi anaona mwenzangu anahitajia jambo fulani. Kama vile ambavyo yule mbwa alimtizama yule daktari, yule daktari akaona huyu mbwa anataka nimsaidie na mwenzake. Unaona watu wanaposhibana, mtu anaongea sauti ya kawaida na ya chini, wala hajikazi kwenye kuzungumza, lakini mwenzake anamuelewa na anamtekelezea majukumu yake, kwa sababu nyoyo zimesogeleana. Anamwambia shekhe, ina shida na 50,000 hapo, unayo mfukoni? Kwambia haina shida, utapata. Maneno rahisi tu, kwa sababu nyoyo ziko karibu, lakini nyoyo zikiwa mbali, shekhe, una 10,000 hapo unisaidie? Da, kwanza mtoto yuko Makyungu, yuko hospitali, alafu hata hiyo mama yake pia nataka nimpeleke mkoani, anaumwa jino, na hapa pia nilikuwa nina 20,000 peke yake, naona kama vile hazitoshi rafiki yangu. Anaanza kuleta sababu za uongo, analeta maneno mengi, sauti zinakuwa nyingi, kwa sababu tabaatatil qulub, nyoyo zimekuwa mbali. Mmoja katika wanawachuoni wa hikma anasema hivi, limadha baadha aljuru'i la tunsa, kwa nini baadhi ya majeraha hayasahauliki? Ukimtendea mwenzako linabaki daima kwenye maisha yake yote. Alipoulizwa swali hili, qala, akasema innaha lam takun mujarrad mawaqif bal kanat min al-ashkhasi dhanannahum amanan fa idha bihim yusbihuna sabab al-alam, kwa sababu yale majeraha yanayotusibu kwenye nyoyo zetu hayakuwa tu ni majeraha kama majeraha ya bahati mbaya, yametoka kwa watu ambao tuliwaamini kwenye nyoyo zetu kwamba ni watu wema, tukawatendea ihsani, lakini wakatujeruhi majeraha ambayo ni makubwa, ikawa ni sababu ya maumivu kwenye nyoyo zetu. Ni vipi tutayasahau hayo majeraha ambayo yamesababishwa na watu tuliyowadhania kheri kwenye nafsi zetu? Badala watuachie athari njema kwenye maisha, wakatuachia athari za maumivu. Hata wakiwa wamekufa hatuwasahau kwa maumivu hayo. Wametuingiza kwenye mashimo ambayo kutoka kwenyewe haiwezekani. Hawa wameacha athari mbaya katika ardhi. Udu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa kafa. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Usikum maratan thaniya thumma usi nafsi bitaqwa Allahi subhana wa laqad faza wa naja almuttaqun. Utruku atharan jamila fi hayatik. Nikuhusieni kwa mara ya pili na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiendelea na khutba yetu, acha athari njema katika maisha yako. Tutamalizia khutba ya pili na mmoja kati ya akina bibi wa hikma. Kuna bibi mmoja, kanat tarkabu alqitar kulla yaumi. Yule bibi alikuwa akipanda kila siku, anapanda treni anaenda, anafika ila akhiri mahatta, anafika mpaka mwisho wa treni, kisha anapanda anageuza tena. Kula yaumin yasnau dhalik, kila siku alikuwa akifanya hivyo. Wa kanat tajlisu amama nafidha lilqitari, na alikuwa akikaa kwenye dirisha la mbele, Akipanda yule bibi anaenda anakaa siti ya mbele, anakaa karibu na dirishani, na akipanda pale basi taftahuha wataliquha, taftahuha wataliquha. Alikuwa akifungua lile dirisha mara analifunga, anafungua lile dirisha analifunga. Wale wasafiri waliona kwamba ni ushamba wa huyu bibi, na yawezekana uzee pia vile vile kad tarakamat, umezidi. Lakini kana lahu jarra, alikuwa na kimkoba chake. Kile kimkoba ametia vitu ndani. Akifungua lile dirisha, anaingiza mkono kwenye mkoba wake, anarusha nje. Watu hawajui anachokirusha ni nini. Jamaa mmoja akamuuliza, ya jadda, madha tasna'in, wewe bibi huwa unafanya nini? Mbona unatufungulia dirisha unafunga, unafungua dirisha unafunga, na wala hatuoni unachokitupa nje ni nini? Unafanya nini? Faradat alayhi, yule bibi akamjibu akamwambia, ana akdhifu budhurun min alwardi lianni andhura min annafidha wa ara anna at-tariqa muwahasha. Mimi ninachokifanya kile ninapofungua dirisha nafunga, natupia mbegu za maua nje, kwa sababu naona hii barabara yote hii ni mbaya, haina maua, haipendezi, ukame umezidi, hakuna kijani. Kwa hiyo mimi naona natupia mbegu za maua ili angalau kijani kipatikane pembezoni mwa barabara, hata watu wanapopita waone maua yanapendeza. Yule jamaa aliposikia maneno haya, fadhahika rajul min kalamiha, akamcheka huyu bibi. Waqala laha, akamwambia bisukhriyan, tena kwa kumfanyia istihdhai, la adhunnu dhalik, sidhani kama kuna maua yataota hapa, sidhani kama kuna maua yataota. Kwanza ni kiangazi, hakuna mvua. Alafu pili, mbegu za maua zinaenda na upepo, zingine zinakanyagwa na wanyama, zinateketea. Ni vipi maua yataweza kuota kando kando mwa barabara na yanahitajia maji? Asema wa kaifa lizuhuri an tanmu ala jafati tariqi, vipi maua yaweze kuota pembezoni mwa njia iliyokauka? Wakad tahtaju ila alma, na yanahitajia maji wakati mwingine. Qalat sayyida, yule bibi akamjibu akamwambia, ana a'malu ma alayya wa hunaka almatar, mimi nafanya kile ambacho ni wajibu kwangu mimi, na Allah pia vile vile atafanya kile ambacho yeye anaona ni wajibu kwake. Ataleta mvua, itanyesha, majani yataota, maua yataota. Yule jamaa hakuamini. Nazala rajul min alqitar wa huwa yufakiru anna alajuza aswabaha khiraqun, akateremka kwenye ile treni yule jamaa, lakini akimfikiria yule bibi kwamba yule bibi amezeeka mpaka amepitiliza, yani anatuletea maua kando kando mwa barabara, alafu anadhani yataota vipi hayo maua. Yule bibi uzee umemtafuna mno. Lakini maratil ayyam, siku zikapita nyingi, yule jamaa hakusafiri. Mara siku moja miongoni mwa masiku akapanda treni yule jamaa akasafiri. Wa fi athnai tariq, kando kando mwa njia akatizama, raa at-tariqu lahu mandharun hasan, akaona njia inapendeza, barabara inapendeza, fi kulli jamii alwani az-zuhur, njia inapendeza, ina kila aina ya maua inapendeza, maua yamemea vizuri na yanapendeza ya rangi tofauti tofauti barabarani. Yule jamaa alipotizama akabaki kushangaa. Baada ya kushangaa kule, akaona ngoja nimtizame yule bibi, kumbe jambo lake limefanikiwa kiasi hichi na mimi sikudhani, ngoja nimtizame hata nimpongeze ingalau. Akayetizama kwenye lile dirisha la mbele alipokuwa anakaa yule bibi, hamuoni. Baada ya kutomuona, fasala bai'u tadhakir, akamuuliza yule mkatisha tiketi pale, akamuuliza aina hadhihi al-ajuz, yule bibi alikuwa anakaa kwenye hii siti anatupatupa vitu nje, yuko Mundhu shuhur, akamwambia yule bibi amekufa miezi mingi tu, tumeshazika. Wewe elekea, hujasafiri na siku nyingi, ashakufa yule bibi. Bibi amekufa, tumemzika. Tahasara rajul, yule jamaa akaumia na akajuta kwenye moyo wake, ala mauti alajuz, juu ya yule bibi alofariki, allati a'taha darsa alkamil, amempa somo kamili, anna albirra la yabla, wema hauozi. We tenda wema, wewe nenda zako, wema utabaki. Wema hauozi. Wa intalati zamani, hata kama muda utarefuka. Mbegu za yule bibi zikamea, maua yakapendeza barabarani, barabara ikapendeza, kila anayepita anafurahia. Lakini wa anna albirra la yabla wa in ankara nnasu fi hayatihi, wema hautaoza hata kama watu watauchukia. Unapotenda watu wanaweza wakakudharau sana, lakini wewe tenda, nenda zako. Waqala fi nafsihi, yule jamaa akasema kwenye nafsi yake hivi, azuhuru namat walakin ma nafaaha matat walam taraha, kweli maua yamependeza, yamemea vizuri, lakini bibi hajayashuhudia, amekufa na wala hajayaona. Kama vile bado anaona kwani amefaidika na nini yeye? Mbona amekufa hata hajafaidika naye? Pembezoni, wa fil maq'adi alladhi amama, mbele ya huyu jamaa tena, samia rajul, huyo jamaa akasikia fatatu saghira tukhatibu abaha bisaadati qaila, akamsikia binti mmoja anamwambia baba yake kwa furaha, akimwambia undhur ya abi ila hadhihi zuhuri aljamil, baba angalia maua yanavyopendeza kando kando mwa barabara, waonaje baba hii barabara inavyopendeza hii? Alipoona mazingira yale, fa adraka rajula maana alamalu alladhi qama bihi alajuza, jamaa ndo akatambua maana ya ile kazi aliyoifanya yule bibi, akaona kweli yule bibi amefanya kazi ya maana sana. Tunajifunza nini kwa kisa hichi? Mima usikum wa uswi nafsi, ninachokuhusieni na naihusia nafsi yangu kwenye kisa hichi, alqi budhura, tupia mbegu za maua mahala popote, wala yahumu idha lam tatamatta, wala wewe isikuumize kwamba mimi sitostarehe nayo. Tengeneza mambo mazuri, hata kama wewe hutofaidika na hayo mazuri, watakuja wengine watafaidika nayo. Achana na uroho. Kuna wengine wana uroho, kutengeneza hawezi. Akiona wengine wanatengeneza, roho yake inajikunja, anaenda anaharibu mahala watu wanatengeneza. Unasu yuslihuna wa huwa yufsid, watu wanatengeneza, mwenyewe anaharibu. Alqi budhura, nenda ukatupie mbegu za uwaridi mahala popote pale. Wa in lam tashhadu manfaataha, hata kama wewe hutoyashuhudia manufaa yatakufikia huko kaburini, na watu watafaidika hapa duniani wakati wewe umelala kwenye kaburi lako, na watakuombea dua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watakutaja kwa mazuri uliyoyatenda. Alqi budhura wala tantadhiru shukri lada nnas, wala usisubirie shukurani za watu. Watakun anta sababan fi saadati ghairik, wewe kuwa ni sababu ya kuwafurahisha watu wengine. Watakunu nashiran lilhubbi wassalam, utakuwa umeeneza mapenzi na salama kwa watu na amani. Thalithan, la taltafit lilmuhbitina wala alhasidin wala alhaqidin, usiwaangalie sana wale ambao wanakukatisha tamaa, wale wanaokutilia husuda, wale ambao wanatia chuki kwako wewe, usitizame sana mambo yao. Endelea kutenda mema mahala popote uwapo, watu wasikukatishe tamaa. Tenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili uache athari njema katika ardhi. Rabian, la tantadhiru shukri wal irfan, wala usisubirie shukurani kwa watu, kwa sababu ridha nasi, kama alivyosema Imam Shafi, ridha nasu ghayatu la tudrak, kuwaridhisha watu ni lengo ambalo halifikiwi na yoyote yule. Kwa hiyo kuhangaika kuwaridhisha wanadamu, hutofikia hilo lengo. Tenda Wenyewe watashukuru baada ya wewe kuondoka. Wewe tenda nenda zako, wala usisubiri shukuru wa kushukuru, wala usisubiri wa kufahamu. Maana kuna mtu anatenda anataka afahamike, mimi ndio niliyetenda. Hapana, wewe tenda nenda zako, hata kama wasikujue nani katenda, imetosha. Mbona Allah analeta jua kila siku linawaka na usiku anauleta kila siku tunalala, lakini kuna watu katika ardhi hii hawajui nani kalileta hilo jua, hawajui nani kauleta ule usiku, na wanafaidika na jua, wanafaidika na usiku, wala hawamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona Allah hajakata tamaa, asemi silileti jua wala sileti usiku walala, na kila siku anavileta. Hajasubiri shukrani ya binadamu. Akhiran, qaddim mastata'ta min al-amali al-jamil, fanya lolote uliwezalo katika matendo mema, lilishtiraki fi arsi numuwi fi hadhihi alhaya, kwa ajili ya kushirikiana na watenda wema katika kupandikiza yaliyo mazuri kwenye maisha haya. Qad la tunsa ba'da mautik, yawezekana usisahaulike baada ya kufa kwako, hina ma gharasta aljamil, pale utakapopandikiza mambo mazuri. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wafiqna ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka antar raufur rahim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.